Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tangu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2026 majira ya usiku liliwakamata na linaendelea kuwahoji watu watatu. Watu hao watatu ni askari mgambo na wamekamatwa kwa tuhuma za mauaji ya kijana mmoja ambaye anaitwa Rashidi Masunga Nyandonga. Kijana huyu ana umri wa miaka 31 na kazi yake ni fundi simu na ni mkazi wa eneo la Bugando Jeshini katika wilaya ya Nyamagana. Watuhumiwa hao waliokamatwa majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Zongoli Richard Makongoro, huyu umri wake ni miaka 38 na kazi yake ni askari wa mgambo ambaye anafanya kazi katika kata ya Maina na ni mkazi wa Bugarika katika wilaya ya Nyamagana. Wa pili anaitwa Genge Chacha Mwita, yeye umri wake ni miaka 45, pia ni askari mgambo ambaye hufanya kazi katika kata ya Igogo na mkazi wa mtaa wa Kambarage katika wilaya ya Nyamagana. Watatu anaitwa Ibrahim Chacha Mwita, miaka 25, naye ni askari mgambo ambaye hufanya kazi katika kata ya Pamba na mkazi wa Bugando Mission katika wilaya ya Nyamagana. Tukio hilo la mauaji lilitokea siku ya tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2026, ilikuwa ni majira ya saa 12 na dakika 45 za jioni usiku, huko katika mtaa wa Mission katika eneo la Sahara kata ya Pamba katika wilaya ya Nyamagana. Katika tukio hilo inadaiwa kuwa jioni hiyo ya tukio askari mgambo hao ambao walikuwa katika mtaa huo wa Mission walimtilia shaka marehemu kuwa alikuwa anauza dawa za kulevya aina ya mirungi, na kutokana na shaka hiyo waliokuwa nayo walianza kumfuatilia. Ndipo marehemu baada ya kuwaona alianza kukimbia mbio. Askari hao wa mgambo walimkimbiza na kufanikiwa kumkamata umbali mfupi kutoka alipokuwa. Marehemu baada ya kukamatwa, wanadai alikuwa akiema na alionekana kuishiwa nguvu. Askari hao wa mgambo waliamua kumpeleka hospitali ya mkoa Sekou Toure kwa matibabu zaidi, kwa sababu wakati huo alionekana amechoka huku akiwa anahema sana. Aidha, mtuhumiwa huyo alifanikiwa kufikishwa hospitalini hapo Sekou Toure na kuanza kupata matibabu. Wakati akiendelea kupatiwa matibabu hapo hospitalini, ndipo zilipatikana taarifa kutoka kwenye mamlaka ya hospitali kwamba mtu huyo alikuwa amefariki dunia. Kutokana na mazingira hayo ya ukamataji huo, askari hao mgambo wote walikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza usiku huo huo kuhusiana na tukio hilo. Askari hao mgambo wakati wakitekeleza ukamataji huo walikuwa peke yao, na wakati wanafanya hivyo hakukuwa na operation yoyote ya kipolisi iliyokuwa inafanyika katika eneo hilo. Walikuwa katika mizunguko yao katika eneo hilo la mtaa wa Mission. Uchunguzi wa kitaalamu yani postmortem umefanyika siku ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2026, ambapo mwili wa marehemu umefanyiwa postmortem wakiwepo ndugu na jamaa zake hapo hospitalini Sekou Toure. Na hivi sasa tunapoongea tayari mwili huo umechukuliwa na ndugu na jamaa kwa ajili ya mazishi. Watuhumiwa hao watatu ambao ni askari mgambo walishikiliwa na wanaendelea kuhojiwa mara tu baada ya kutokea kwa tukio hilo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linaahidi kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo, na endapo ushahidi Utaonesha kuwa watuhumiwa hawa wamehusika na kifo hicho, watawajibika kwa mujibu wa sheria.